Remember when my marriage came down, I could see people celebrating. Yonde, yonde Jehova dongo dongo otimona kode, otimona kodo idho ndege. There is no woman who doesn't want to live with a man. Every woman deserves to be loved. Every woman deserves to be called someone's wife. Wacheni mambo ya kujidanganya na kupiga piga kifua. Those are called, inaitwa nini ile? Defensive mechanism. I've been there and I know. Those women trying to tell you like that they're strong, they don't need a man, it's a lie. Ni uongo. When you hit 40, you'll come to understand. The same women saying how they don't need men in their lives are doing things behind cameras. They have 10 to 20 men. I hope those men they are saying they don't need are seeing how they talk and walk like they're the most. So you just choose one man the way I normally choose. You just had me tell my baby daddy, Nelly said hi. Be a woman of confidence. Say, yes, I am weak. Kanya chamo rakenda. Truth be told, all these women yapping here, oh, she's jumping from one relationship to the other. She's jumping to whatever they're doing off cameras will soon catch up with them. Fadhali mimi yangu naweka. When I saw women celebrating my divorce or whatever you call it, I don't know. I don't know how to call it. I was wondering, wow, if one day you be in my shoes, would you dance the same music? Would you be bold enough to come out and empower other women who are in toxic relationships? When I called Baba Oyo, I told him, he told me, don't worry. But I saw the guy, he was looking okay. I said, Penzi yangu, it was not all that. I also thought he was okay. If this guy killed me, all of you would have said, oh, you should have left. You should have left. Why didn't you leave, my sister? Why didn't you tell us? If I left a note walking into suicide, all of you would have said, you've broken us, Akothee. You couldn't do this, Mama. You are stronger than this. But when I opened my heart and told you guys that the same guy I introduced to you has let me down, 3/4 of women wanted to see me dead. Many of them made fun out of me. They made fun out of me, bullied me for 2 to 3 months. I kept on asking God, when will they get a life and let me be? During that time is when I needed you most as fans. Trust you me, I played strong, but I was so broken, so broken. That was an international public embarrassment. That was embarrassment. I was embarrassed. I was hurt. I felt played. I asked myself questions. I was sure this relationship was going to work. I was 100% sure. Trust you me. I thumped chest. The reason as to why meeting the Swiss guy made me so happy is because my son in 2 years has to go back to Switzerland because of the Swiss programs. I don't live in Europe. Hata hapa nimepitia tu. Now let me tell you today. And meeting the Swiss guy, I don't even want to mention his name, was like God has finally answered my prayer. So I'm like, well, if this guy has asked for my hand in marriage, why not take the opportunity? My son is finishing school in 2 years in France. He has to be in Switzerland. And you know his father. I've already walked you through the journey of his father. He is not there for his son, so I have to be there. I still have my businesses going on. I don't work in Europe, guys. I don't work in Europe. I have my businesses and my life in Kenya. So I said, well, if I get married now, why not? Hata pia mimi nilikuwa na mahesabu zangu, eh? I said, okay, when my son will be done, I shall have settled in Switzerland, and so it will be easier for him to walk in. But when I walked into that marriage, of course I saw the red flags, but they were not red flags because I am an alone person. If not Nelly Oaks and my kids, I'm alone. I have nobody. You remember the fights I had with my family? Remember the several times I was admitted to the hospital battling depression? So when this guy came, he found me very vulnerable. I was very vulnerable. And I was running away from everything. I wanted to run away from everybody and everything. So he came to my life as a refuge. And I ran straight into his arms.
Not lost. I learned. Through that wedding, I learned a lot. And I built boundary with most of my loving siblings. I have no idea if I would ever talk to them again. I don't say never ever, but it was a deep cut. I told you already, there are some kind of disrespect that forgiveness, there are some doors disrespect will close that forgiveness can't open. So, don't wish your enemies bad. Wish them more health so they can see you succeed. But this bullying online, you guys should know that it is death. Yeah, blood is not thicker than water. It's so painful how people you've seen grow through life can just, for me, I felt like my family threw me to the wolves. When you saw me on all those interviews, I was not trying to prove a point. I was crying from inside. When you watch that music video, I call it, you could realize that I wasn't able to say the vows. I was completely broken. When I was walking towards the aisle, I almost stopped walking. I cried all through. God has been there for me, and today I'm still alive. I'm still alive, and I'm here with you. But all I want to tell you, kindly stop online bullying in the name of content. You cannot create content with someone's pain. By the time I was releasing the statement of me walking out of that marriage, Nelly had to wash me. Sometimes I couldn't stand on my feet. When I was launching that flight to Migori County, go and watch the video. Everything was falling apart. If you can ask my designer who made the clothes. And where I was completely broken was in Sweden. Aliamkia kwa social media kama kila mtu. Aliamkia breaking news. Nimeenda because with someone who is bipolar, you don't know what they can do next. Yeah, he just woke up, he was sending messages, congratulating me, I don't know what. Just some things, the gaslighting moment, the manipulation. If any woman is going through something and they think they're living with a narcissist or someone who is bipolar or mentally challenged, kindly just inbox me. I'll walk you through. I will walk you through. Google was my friend. My parents, someone is asking, how did my parents react? That one was heavy. My dad, he lost his mind, so whatever. But my mom, first I had to go and lie to her. I don't know how I would put this. I had to lie to my mom kwanza. I thought of telling her this guy disappeared. And then he said, ngani nogore piny ma wiye oketho. Ere kaka anyalo explain ne mama wani? Have you been in such situation? Like unapanga to macha thiano nyaro winyo mataka kana thiano malit mako. Hey. One day Nell told me, you know what? Hey, that's my son! I had to go. No, I talked to Nelly first. Nelly was there with me every time I was crying. It's like, don't worry, I love you and I'm still here for you and I don't judge you. By the way, ukitaka kukosana na Nelly, ukitaka kukosana na Nelly, just try to mention my name. Just try to mention my name. Hiyo atakublock. That's some kind of a unique human being. I remember this day I was supposed to go for a photo shoot and I'd broken down badly. It was a photo shoot for a company. Nelly came home. Nelly literally locked me in his house. Those days you were seeing us on, you were seeing us on his car every day. That was therapeutical for me. He would drive me anywhere. He would do anything I asked for. For 2 weeks until I got myself on my feet. So that's basically what happened. No, I don't talk to him. I blocked him and deleted his number. So whenever you are laughing at someone, na hiyo wakati ndio mlikuwa mnani troll hapa TikTok. People gaining fame with my pain. People busy gaining fame with my pain. But you know what?
I'm not a vengeful person, but I take action for things that damage me as a person. My children are equally broken. People are sending them videos of me being mocked with the wedding. The wedding was public. Everybody saw it. It was not a leaked video. It was something which was public. It was beautiful. Attended by very high-end friends of mine. What was the essence of sticking to the failed marriage? Did it fill your cup? Does it make you happy to pull another human being down or a woman? Like I was literally down and people were stepping on me to completely go down. Kwa makosa gani? Because my relationship failed? Did you feel like I disappointed you? Did you feel like I did let you down? Is this the only relationship that you saw yourself into? Baba? Yeah, guys, so that is what it was. I'm here with my children. I'm here only with my children. I'm here because of my children. And those who think that you can sleep with your baby daddy for you to get support of your children, my dear, it is your children's right. Someone is crying. Pole. Oh, I didn't tell you how I broke the news to my mom. I waited the day when she was in her good mood. I didn't want to break my mom. I've broken her several times. My mom. So I went and told her, "Mom, I want to tell you something." To mane kaka en. Ng'at cha kare janeko. That's the only word she could understand. Omondi cha, kane wadhi present documents Switzerland, to kwerwa ni ok onyal nyombo. In short, wiye ok ber. Koro nyalo kata chiewo chieng' moro, onyalo kata nega. Nikech ong'ama wiye ok ler ahinya, en gi ginene, ok no janeko, en gi tuo moro miluongo ni bipolar. My mom, nyathina, onge wach. Aserwako koti. Kiduogo e lweta tingima, onge wach. Ipango timo maber. Pile ipango timo maber. To maricho emiromogo. She read a Bible to me. She read a Bible to me. And told me, "Bed jachir, nyathina. Rwak koti. Bed jachir." Like, kuwa mjasiri, be strong. Zuku yuko wapi? Wanafanya nini? Zuku yuko busy anapeleka watoto shule. Nani hao ni wa nini? My mom encouraged me, and that one also gave me energy. But then she told me, "Please, don't go and announce on social media. The social media uge. Ola nyathina. Jogi ola nyako moro ntaneno kayanyi. Nyako to oa kanye, my mom. To nitime nade? Jomoko oro, na I don't know who are these people who send my mom videos from social media. Nyako moro yanyi nyakwar ma, be nitie gimularo kode penje ni nyako mane." Then she shows me a video. Takone ni akiaye. I don't know her. Hey, to ramo kodi malich kama nang'o nyakwar ma? Akone merwa ok en kende. Wako wengi sana. Yeye ni mmoja wa wale tu wamejitokeza. Okona ni bed kwe. So I came and told her, "Mom, this wedding was public. I have no option but to announce it once everything is okay. Social media ok adwar." I'm like, "Mom, that is my bread and butter. I have companies who follow me." Nani wanaweka nini emoji ya kulia?
Nifanye hiyo emoji ya kulia aje? Ni mblock ama? I don't know how it works. First, I sent all the letters to all the companies I work with. Number one was Chandaria Dashan, because I block, eh? Wacha andike tena, block. So I wrote a very deep letter to my CEO, Chandaria. He was broken. Told him, unfortunately, bado kuna noise. Ah, ilikuwa ni microwave, mtoto alikuwa anapasha kitu moto. It's not hot. Then I said, no, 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 hatuishi karibu na train. Ilikuwa ni microwave. Huyu anapasha chakula yake. So, unaona vitabu za Baba Oyo. Baba Oyo writes for the French government. Unanisikia? It's okay now. The bell, hiyo ni bell ya Baba Oyo. Sio church bell, ni bell ya Baba Oyo. Tuendelee ama nikati hapo? People are cutting onions, eh? Tuendelee. Okay, let me see some love hearts. Send me some love. Let me see those who are online. Just love hearts. That's all. Thank you. Then we agreed. Then Omosh had this Instagram account yenye sasa alikuwa ameanza kusikia kama yeye ni star. Akaanza kupost vitu za ujinga hapo. Kuna siku nikaamka tu, pup, nilikuwa nimemblock for a week because I realized he started manipulating me, eh? Kuna siku huyu jamaa alinifanya nikaketi chini kumngoja, akaniambia, "Don't sleep until I come back from dinner." Sasa alikuwa ameingia kwa maisha yangu, tulikuwa tumezoea kuongea, so, you know, your nose look like this, your eyes looks like this before we go to sleep. And then in the morning pia alikuwa wa kwanza kunipigia at 5 a.m. So what he did is he, you know, how can I say? He introduced himself into my life and also into my personal space to just sweep me off my feet. Sasa nilikuwa nimezoea kwamba tunaongea usiku kitu kama saa 4, saa 3, because I go to bed early. And then in the morning, I told him I don't talk to anyone in the morning. But he insisted that he has to speak to me. He is my husband. He has to speak to me at 5 o'clock in the morning. And I'm like, you know, even in the morning, you know, kuna tu vile natakanga niamke, naamka, nafanya exercise, toka kwa exercise, na kunywa maji, I listen to my things, my music, I dance, you know. Ya asubuhi mnaniona live, huo sikuangi na nyinyi, nakuanga kwa dunia yangu, ni vile tu some of my fans are following my routine. It's motivating them. Huyu jamaa akajiingiza kwa maisha yangu ya asubuhi. Nataka mnielewe. Kwa maisha yangu ya asubuhi. Nikajua kwamba ikifika asubuhi kwa sababu kwetu ilikuwa ni 5, kwao ni 4, anakuwa wa kwanza kunipigia. "Good morning, my wife, my beautiful wife, how are you?" Video call. So hata baada nimemfigure out kwamba ni bipolar, I didn't have a problem. Sikuwa nataka kumwacha. I thought maybe we could be able to, you know, I could walk him through. Nikampeleka, akaenda kwa daktari, hata akaongea na Betty, akasema kwamba is looking for an extra support. Tukatafuta usaidizi Kenya. Tuling'ang'ana ng'ang'ana, si ati sikujaribu. But sasa mahali nilipata kwamba I was now beginning to lose myself is when I started manipulating me emotionally. Okay? Then, oh, someone is asking, how did I figure out? Stage. Alikuwa anaweza, you could just wake up with crazy things. "I'm going with my wife to Switzerland." I'm like, you can't just ambush me like that. You know me, I have a life. My movement is always calculated. Then he had some funny expenditure, you know. One day, he brought an employee from Facebook. Yeye na a certain woman, I don't know they met where, who is not known to me. The woman is not known to me. Okay? They've now brought an employee in my compound, and he's now sending away my old employee yenye nilipata na wao. Hao watu walikuwa wanataka kunifanyia nini? Walikuwa wanataka kunifanyia nini? And the moment I asked, it became war. I told him, "Listen, man, you have to understand that I'm a superstar. You cannot just bring people from social media to my home without my knowledge. Again, I need to know which kind of employees." Ilifika mahali Omosh alikuwa na control ile boma. Eh? Naambiwa, "Don't say anything." Ilifika mahali anaanza kunikodolea hiyo macho. Huh? "Don't shout at me." No moro na wang'e be na thalo ma.
Yeah. Was not easy. Yeah, 3-4 times to no chama pat. Memoro na wang'i bwana. So kuna hiyo siku when I was going through the trolling with Ngia and everything, he told me not to. Baba, can you bring me my phone? It's charging upstairs with the cable. He told me not to sleep and that he will call me. He will call me. So pia mimi naogopa kulala, bwanangu asipige simu nipate missed call. Nyar Josi. Benarito mondo mondi ogochna. Benarito jowadu. 9, 10, 11, 12, 13. Mano saa 7. Saa 8, saa 9, saa 10, 11, saa 12. I looked at my phone. You know, before I knew it, I tried calling him. Taneno ngani e Instagram. I am seeing him active. The Instagram account that I opened, he ran and changed the password without us knowing. Ilifika mahali we were now fighting over photos with Omosh. He's even telling me, don't post that one. I want to post. Tag me, tag me. To kendo ng'ato dwa bedo star ka koso to nang'o? We are taking photos. I'm the star, but I'm being told not to post because he has to post first.
Yeah, madam.
And then ikafika mahali alifukuza Maraga. Hey, hapo ndio Mondi alinimaliza. Maragana. Maragana. Sijui alifanyia mtoto nini. I don't know what he did to my child. All of a sudden, nyathina ni nodar. Maraga left me. I was broken. Ni because they were fighting with Maraga, at every time Maraga saw him kissing me, Maraga will also come and kiss. You know the way children behave. Hey, jamaa akaanza kucatch feelings. Kwanza alikuwa akipata Maraga kwa kitanda yangu. Honey, what is it? Don't talk to me. I'm like, huh? Omera karen nango? Omato benagoyo. Ah, omuntu chamo gocho. To, luonga uru ni ja gini. Luonga uru ni ja violence. Ja domestic is okay. Some things I couldn't catch up with. Ikuot nenga. From the blue ni gona koko ni moro na wenge ni talo wenge akuru go. Hey? Before I know it, I had to ask him for permission for my family to come and visit me. To ask him for permission for my family to come and visit me. My family are used to, like Maraga's dad, thank you very much, thank you. Maraga's father is allowed to come to my home anytime. Anytime. I have his son. Sasa mimi sikujua. Nimesahau. Ngoja, someone is asking me how I came to understand that Omosh was bipolar. Maraga's father was supposed to drive us to Nairobi. I put live goal. Inawekwa aje? But sikukuwa najua hatujaelewana. Manigan. Nitoe manigan wapi? Acha nini na hiyo mambo kwanza. To concentrate kwa hii maneno. I want to save the women who are living with, you know, the women who are living with narcissists and they do not know. These people can eat you alive. I was eaten alive. Baba? Ehe. Sasa baba Maraga alikuwa to drive to Nairobi. Huyu jamaa sijui alikuwa na expect tena Nairobi namna gani. Haya. Kugundua tu kwamba si mimi nikaongelesha baba Maraga because we all knew we were supposed to get to Nairobi one way or the other, si ndio? It's common sense, si ndio? Kwamba mimi I can't drive to Nairobi and he also can't drive to Nairobi. So baba Maraga alikuwa to drive to Nairobi. Kumbe ndio nimeleta manipulation sasa. Hey! Baba? Fonsi? Fons? Who is that? Haya. Akakuja akapata hizo ni pombe za baba huyo. Anapenda sana kunywa wine. Haya.
Nimetoka tu huko kwa shamba. Nikakuja nikapanda, nilipigia tu ndugu yangu nikamwambia, "Hey, I want to go to Nairobi." Akasema sawa. Nikamwambia, "Are you able to drive us?" Kwa siku driver wangu alikuwa ameenda holiday. Akasema, "Yeah, no problem." Akaja. So kumbe akafika kabla sijaambia huyu mtu ati ndugu yangu anakuja. Remember the home is mine. Kumbuka hiyo boma ni yangu. Na sijapata nafasi ya kumwambia nimepigia. Oh. Sijapata nafasi ya kumwambia nimepigia ndugu yangu na amekubali kukuja. Ndugu yangu mwenye alinifundisha kazi ya safaris, mwenye amenipa mali yenye niko nayo leo, Baba ya Maraga is my destiny connector. Baba ya Maraga, my own brother. Mimi natoka tu huko kwa shamba na gambuti yangu, nakutana huyu mtu kwa mlango pa. I don't like it. I don't like it. I'm like, "You don't like my vegetables?" "No, no, no." Alafu alikuwa akikasirika anageuka, mapua inabaki ndogo, anakuwa kitu ingine. So, ay, shanga, ay, you don't like what? You don't like what? What is what? Musungu okolera ngono. Why did you tell your brother to come without my permission? First, I thought, number one, he's my brother. At first I thought, but we are driving to Nairobi. You must ask me. Without, ne. Without. By the time tulikuwa naachana na Omosh, alikuwa akiona nikifanya mkono hivi. Mimi naambia tu kweli. Okanya ubundo. Goto na go elo. Lo. Be ochama ngumrombo. Nikech I was not understanding. Another day, my mom came to visit me together with her sisters. Then I know I used to sleep in the afternoon. So Omosh also just composed himself into my afternoon sleeping. Before he said, him, he cannot sleep in the afternoon. He wake up feeling bad. Before I know it, Omosh is sleeping in the afternoon. So we woke up together nicely. Upon arriving downstairs, my mom is downstairs with her sisters. Wololo, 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 wololo. Is downstairs with her sisters. Wololo, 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 wololo. I came downstairs and found them. I'm like, Mayo, already. Kare ngani no se pongo na neno welo. Akoth, wololo, sweat. Because now I don't want him to shout. Ani okadhi manye. Okala ma. Gitoke mabet to tok pala ma. Tapenjo nani? I went and sat with my mom and wageni, tukakaa na wageni, kafaisha wageni, but najua tu, nauliza wageni wataenda saa ngapi ndio nimalizane na hii, hata kungoja nikavutwa upstairs. I don't like it. Case. You don't like what? You don't like my mother? Hupendi mamangu ama? I don't like it. Hey, you don't like what? My mother? No, no. You have to tell me when guests are coming. I didn't know. You knew. Kendo gima kitu moja ilikuwa mbaya na huyu jamaa, ilikuwa nikimwambia kitu sijui. Ana insist ninajua. Ana insist ninajua. Hapo hiyo sasa ndio inaitwa gaslighting. Tutapigana. Tutapigana. Na hawezi nyamaza. Akikataa kunyamaza mimi naye. Nonsense. Enda uite watu wa gender based violence. Because I was not understanding what was not going through. It was going on. Hiyo tu ndio language Omosh alikuwa anaelewa. Omosh alikuwa anaelewa hocho. Dikas. Emmanuel elewa. Nikech, you cannot just gaslight me from all over the place. Eh? Siku yenye Omosh alifanya tukaleta mahindi ya wenyewe nyumbani. Loche, ne. Loche. Nyinyi endeleeni tu kuandika hapo, oh, sijui nani, oh, marriage yako, oh. Hiyo siku sijui kitu itazima, ikizima tufungue ile simu nyingine ama tuache tu hii live. Tuachane. Tufunge live kwa sababu inaenda kuzima. I suffered. No, no, this thing started after the wedding. They didn't start before the wedding. This thing started after the wedding. It was bad. Hiyo siku nilimgoja mpaka asubuhi. Niliona swimming pool kwa uso wangu pa. Nasikia ndege. Chwe, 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 nasema, ni asubuhi. Omondi hajapiga. Napiga simu hachukui. Naona last seen yake kwa Instagram ilikuwa ni kitu kama 3 4. Hakunipigia. Jamaa hakunipigia, babe.
Baridi kaniingia. Hii connect charge, ni connect charge. Sijawaambia kenye ilifanyika, hiyo aliniweka nikakaa chini mimi mama mkubwa mimi, a woman at my age. I sat down waiting for this idiot to call me. Kwa sababu ilikuwa akinipigia nikose. Yabo Omondi bro lwera. Yabo, then he was now following me everywhere. Every time my driver blocked him. I did not know why my driver blocked him. So I asked my driver, Felix, jaduong' wuoyo kodi ni ah, mama an ng'ati no na block. Imagine by the time a driver tells you ng'ati no na block. I'm like, oh, okay. Okay. Ah, osiko penja weche mang'eny, wan kanye, watimo ang'o, donge in ma in chiege. My driver was like, ah, he keeps on asking me, mko wapi, mnafanya nini? You know? He had installed CCTV and I sent him password myself. So he could definitely see where I am, what I'm doing. Me, I'm not a cheating wife. I have nothing to cheat about. If I settle somewhere for that person, I settle there. Haya, tapuru tapuru, tufike wale wengine pia wasikie maneno. Kuna a lot of time. Tutaketi hapa every day. Baba, come down here. I don't want him to come down here. Just take money from my wallet and get me onions, eh? And tomatoes. Haya, tuko wapi? Yes, tapuni tufike but 100 ndio tuongee. Yeah, so I don't even have a password. I'm living a very free life. What? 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 I was looking for another guest of honor for my golf tournament and guess who just confirmed? Amka tu asubuhi, pap. Naona swimming pool kwa mbele yangu. Nasikia tu chu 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 chu. Ni asubuhi mama. Ni asubuhi. Piny oseru. Hakupiga. Yelele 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 yelele. Wololo. Hebu nini nyantona tukifukuzana kwa mahindi ya wenyewe. Na kupa moyo. Mnakumbuka tukifukuzana na kwa mahindi? Walolo. Mayo, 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 mayo nyathini be notubu gi wiya jowa. Honey? Yes. I want a lot of maize for the pigs. Akone, oh, you want a lot of maize? Yeah, I want a lot of maize. I want to put a whole store for the pigs. Akone, oh, okay, let me call. Let me call around. Akina ne gini gikanye. These things keep on making noise. Mliniona kwa hiyo mahindi tukifukuzana. Nilifanywa nikapost kitu yenye hata haikununuliwa. We? So, nikapiga masimu, see I have connections. Kapiga masimu, kapigia dada yangu, akaniambia kupata mahindi vizuri ni lazima tuende. Wangapi wanakula sunrise by the way? He? Ya wagini that is how the kela is. So nikapigia rafiki yangu ambaye ni alikuwa na akaniambia AKOTHEE, nikamwambia nataka mahindi, naenda kununua mahindi nyingi, nataka security. Kaniambia niko na mahindi AKOTHEE kwa shamba. Uko na mahindi eh? Honey? Niko na news. Honey, I've gotten maize. Oh, where? In Migori, Lichota. Let's go. Ndani ya Prado. Pap. Tukafika. Kufika Migori kweli kulikuwa na maize. Natembea kama mzungu mwenye ako na pesa kweli kwa shamba ya wenyewe. So unajua hao watu pia wakiona AKOTHEE, wanajua AKOTHEE ako na pesa. Alafu na mzungu pia juu ako na pesa. So unajua ni pesa plus pesa is equal to pesa. Kapata jamaa tu anavuna mahindi yake. Alikuwa commissioner. Navuna mahindi yake, malori za polisi imesimama hapo, anataka kuvuna mahindi yake. Omondi anatembea.
Lakini ng'ani be mano pimo wiwa ya. Ng'ani be mano pimo wiwa yawa. Yawa. Akia ni uzee inakuja na some ujinga fulani, age inakujaga na ujinga fulani. Sasa mimi nimefurahi vile nimepata mtu ako organized. Kumbe jamaa alinisoma, akajua vitu napenda, akasema this idiot taka kukapanga, kanapanganga wazungu wakati wanataka kukapanga kapangike. Haya, tembea kwa shamba ya wenyewe, nataka kununua mahindi. Akabargain, akabargain, akauliza how much is the whole of this shamba? Akaambiwa a sack ni 400, ni 4000 a sack. Akauliza how many sacks? Yani ulikuwa ukiona Omosh na bargain kitu unafikiri ni bilionea fulani. Sasa sio anapiga, mimi napiga masimu zangu kule. Akasema hey, tununue mashamba. Tununue mashamba. Kuna siku Omosh alinitoa mbio tunaenda kununua shamba. How many sacks? Yani ulikuwa ukiona Omosh na bargain kitu unafikiri ni bilionea fulani. Sasa sio anapiga, mimi napiga masimu zangu kule. Akasema hey, tununue mashamba. Tununue mashamba. Kuna siku Omosh alinitoa mbio tunaenda kununua shamba. Kapiga wenye shamba, tukatembea kwa shamba, akasema hii shamba anataka kununua, anataka transaction papers kwa wapi, documents. Yawa. Kwanza tumalize mambo mahindi, mambo ya shamba wacha kando kwanza. Mungu alikupa miguu uweze kutembea, akakupa na mikono uweze jitegemea, akakupa na macho uweze kutizama, akakupa na akili uweze jifikiria, akakupa na sikio lakini usikii bwana we. Haya, wakabargain wenyewe, mimi hata sikuwa. Wakabargain wenyewe mahindi, wakaelewana. Omondi akasema anataka hiyo mahindi ifike nyumbani by kesho. Wao ndio wameelewana, mimi hata sikuwa najua wameelewana aje. Si tukamaliza, akasema tomorrow they will bring. Kesho. We? Mimi nalala saa 8, mimi I normally sleep at 2. I normally sleep at 2. So my brother calls me. Huwa anaita Sweets. It's called Lamo. My brother called me Sweets. Ichiewo, koso pod inindo? Ni kore ka chiewo. Ni yaw gate. Fungua mlango. Unajua vitu zingine tamu kusema na Kijaluo. Fungua mlango, mahindi imeshakuja. Sema, mahindi? Kwanza ngoja kwanza. Omosh started insisting that I have to go and visit a certain family. Wenye walikujanga kwangu. Kuna wakati I had guests from the State House and they came to visit me. So these people came along with the guests from the State House. You know me, I don't go to people's houses. I don't. I don't go to anybody's house. Kama uko unanijua before fame, I'll never step in your house. Hakuna kenye nimekuja kufanya hapo. Hakuna. I don't lick politicians' asses. I don't lick celebrities' asses. I don't create new friends. I don't go to people's houses. That's my discipline. Sasa hawa watu wakuja kwangu and they post like they're very nice people. They even talked about the challenges between me and my sister. I just talked my side. Vile wanaongea tu. Kumbe these people have beef with my younger sister. And innocently, I don't know. Why? And innocently, I don't know. Why? Why? Hata ile kitu tulikuwa tumejaribu kutengeneza, wakavunja, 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 wakavunja. Huyu mwanaume sasa tu, kabla hiyo tukitoka kwa mahindi, Omosh ana insist, let's go and visit this family. Na namwambia me, I don't go to people's houses. I don't go to, because of going to people's houses like going to bring problems. Akanilazimisha. Vulnerably, I went because I wanted to make my partner happy. Husband hakuna, partner happy. Because huku akorongo, so I'm thinking with myself, okay, maybe he can now start making friends. So I don't have to be with him 24/7. Aka insist kwamba we go to that house. I went, but I was feeling very vulnerable because these are not people who are known to me. Woi, tulipoingia hapo, this guy kumbe is married, but he had beef with my sister.
You know me, I was not born someone who bullies or break people. But he knew how to get into me and trigger me. So, tukaanza, wakatuletea chakula ndio. But huyu jamaa kwanza alikuwa anitumianga picha za harusi ya sister yangu. Ati harusi ya sister yangu is being compared to his wedding. Sijui ng'ombe yenye ililetwa ya my sister, sijui zake zilikuwa nono, sijui. Sasa najiuliza, hasa mimi nanitumia hizi vitu nifanyie nini? Sasa akaanza tena kunitrigger kwamba oh, your sister is paying blogs ndio wakutukane, vitu kama hizo. Sasa mimi niko hapa nimepoteza hata mimba yangu, nashughulika na mambo yangu zinanihusu. Niko zile za huyu mwanaume anasengenya sana. How can a man just be on a woman's case like this? Huyu mwanaume ah. Are we together? Tuko pamoja? Haya. Tuko pamoja ama tuachane nayo? Naongea sana. Nangoja nyanya na kitunguu. Haya. Tukaanza kukula. Jamaa akaanza kuongea. Lakini sasa vile alikuwa anaongea, zilikuwa ni, I think yeye pia ni narcissist mwingine. Chocha, chocha. Sister yako alisema hivi, akasema hivi, akasema hivi, akatwambia hivi, akatwambia hivi. Mpaka hata kenye nimemwambia anasema hiyo sister yangu alisema hapo, nikasema ah boss, si mimi ndo tu nimetoka tu kukuambia hii kitu tu saa hii. Nikakanyaga ndugu yangu nikamwambia tuondoke hapa. Tukaondoka hapa, tukaenda nyumbani. Kuenda nyumbani amepigia sister yangu. Sister yako alisema mwana huku aliniambia vile that guy broke me. Broke me mpaka I hated my sister badly. Kama ningekutana na yeye wakati huo, I think ingekuwa ni kifo. Nilitoka hapo na hasira. Kando na zile alishanifanyia, tena hii. Oi, kumbe hata maskini ya Mungu. So, came back home. I felt bad. And I sent him a long message. Told him, do not come between me and my family. Stop it. Deal with yours. Unajua mimi siwekangi watu na nikamblock. Kaambia Omosh, you see? Siendangi kwa watu. Unaona sasa? Haya, stop it. Deal with yours. Unajua mimi siwekangi watu na nikamblock. Kaambia Omosh, you see? Siendangi kwa watu. Unaona sasa? Haya. Mahindi ikafika. Sister, ndugu yangu akanipigia, nilikuwa nimelala. Ya thought, fungua gate. Eh? Nikasema umesema mahindi iko kwa gate? Ati oh, sawa. So nikachukua simu nikapigia, kachukua simu yangu nikapigia. Businesses zinaingia tu, biashara zinaingia. Mtu asikuambie ati ukijenga brand ati ni bullshit. I'm feeding from my brand and all the text coming in. You know? Aya. So, honey, where are you? I'm with the pigs downstairs. Okay. The maize is at the gate. The maize have arrived. Which maize? Yawa. Which maize kendo? Maize money order osebiro. The maize has arrived. Nikasema labda nisikii vizuri kwa simu. Wacha niende huko kwa pigs niulize maize. Nikaenda nikakutana na yeye. Honey, what? The maize, which maize? Eh. My brother. Osonate sianda na omera. Sweets. Ya ugate, OCS yuko kwa gate na mahindi. Koth biro, mvua inakuja, fungua gate, mahindi imefika. Hey. Ai. Wololo. Honey, which maize? I don't know about any maize. Hey. Sweets, my brother is calling. OCS gocho na Gin gi mahindi ilikuwa ya commissioner, amekuja na OCS, mahindi imefuatwa na Mahindra. Fungua gate madam, mahindi imeshafika. Kwanza nikakimbia upstairs, nikaangalia kwa dirisha, nikaona lori mbili kubwa ya polisi ile nabebanga watu kwenda kwa war. Aya. Lori green kama hii shati yangu kubwa. Dennis, nimedrop honey sasa. Dennis, the maize is here. The maize that you ordered is here. I don't know any maize. I told him, don't touch my hands. The maize is here. Are you understanding that the maize is Oduma osechopo? Jamaa aliruka akasema hajui. Hajui hiyo maize. I had to open the gate. Kwanza, I opened the gate. Lori zinaingia zikipangana. Natafuta Kiswahili ya kuambia county commissioner na mahindi yake na OCS. Kwanza nikawapatia, hata sikuwa na house girl, lakini kulikuwa na githeri na uji. Kwanza nikawaweka chini, wakakaa chini kwanza, wakunywe githeri na uji kwanza, nijicollect. So my brother also came. And so my brother said, ask him. My brother asked him, Dennis, what? You ordered for them? No, no, no. I did not. Huyu jamaa amekimbia akaweka more employees kwa shamba, wakatoa. Ngoja, hata sijawaambia. Ngoja, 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 ngoja. Ngojeni kwanza. The worst part. Tukaongea usiku kuhusu hii maize. Sasa nika release OCS na commissioner, mwambie nyinyi muende. Alafu tuongee kesho, saa hizi ni late, tuwezi kusema biashara. Nikiangalia kwa dirisha naona hizo lori na mahindi. The total cost ya hiyo mahindi ilikuwa 700,000. Sasa sikuwa nimefungua shule. Kama hii shule ingekuwa iko tayari ningenunulia ya shule, but shule hata ikukuwa iko tayari. Sasa naona tu hiyo mahindi. Asubuhi, usiku tumeongea. Nikasema niko na connection. Wacha nipigie walimu wale marafiki zangu, tunaweza kuwapelekea mahindi. So I called the principals who are my friends and they allowed us to bring the maize. Omosh akasikia hii biashara mahindi kumbe ni mzuri. Akadandia. Akaanza kugoogle. Kuja kusema, oh, honey, so means we can bring so many maize and supply to schools. Nikamwambia, shut up. Shut up. I'm not a mahindi dealer. Mimi siuzi mahindi, hiyo sio, nilitoka huko kitambo sana. Shut up. So while you're talking with my brother, anataka asikie hiyo mo. Anasikiza my phone calls zangu, anajipanga ndani ya phone calls zangu. Sasa hizi sasa anataka kukuwa mahindi dealer sasa. Oh, honey, so means we can bring so many maize and supply to schools. Nikamwambia, shut up. Shut up. I'm not a mahindi dealer. Mimi siuzi mahindi, hiyo sio, nilitoka huko kitambo sana. Shut up. So while you're talking with my brother, anataka asikie hiyo mo. Anasikiza my phone calls zangu, anajipanga ndani ya phone calls zangu. Sasa hizi sasa anataka kukuwa mahindi dealer sasa. Haya, nikamwambia now we have to fuel the cars back to Migori because these people, kama tuchukui mahindi, we have to fuel these cars back to Migori. Akasema okay. Okay, sawa. Then he said, okay, I'll fuel the car tomorrow. Nikaambia ndugu yangu, we, sign contract na huyu jamaa. Sign contract na Dennis sahi. Because if you don't sign this contract, kesho atakuruka. Brother yangu akasema, no, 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 no. Don't worry. Osenyisa, ora, ora osenyisa. Don't, my brother, wewe. Ngani okapani ngima nyathiwa. Werigo. Aya. Asubuhi tumejiprepare. Tunaregesha mahindi ya wenyewe. Haya, si alisema atalipia fuel. Fuel ya, zile ni lori kubwa. So nikamwambia fuel mpaka na ilikuja lori mbili kubwa, gari yangu na gari ya polisi. 50,000. Tumedrive, amesema atalipia fuel ama atafuel hizo gari mwenyewe.
Sasa unajua hapa nafikiria vile nenda kuambia wenye mahindi hapa kwa gari, napiga hesabu hivi, napiga hii, na amekaa hapa kando yangu. Sasa tukafika kwa wenyewe, namuuliza, "Honey, yes, what is the mode of payment that you want to pay the fuel? You want to we take you to M-Pesa?" Kwa sababu alikuwa anatoanga pesa kwa ukuta, lakini mi pesa yangu hakuchukua, to be sincere. Omosh hakuguza pesa yangu. Nikamuuliza, "What is the mode of payment?" Manake alikuwa na M-Pesa. Omosh alikuwa mpaka na M-Shwari. Mimi sina hata M-Shwari. Nilimkuta nayo. Akasema, nikamuuliza, "What mode of payment would you use? Uko na M-Pesa ama tukupeleke kwa ATM?" Which money? Hey. Which money? Which money? My brother just looked behind and went like, "Hey." Nilifika huko kama niko na hasira. Nilishuka nikaambia Ru because oh, my children run my accounts. So I told Ru, hebu transfer 50,000 in my M-Pesa. Sasa saa ile tunashuka kwa gari ananiuliza, "Where are we going?" I didn't answer him because I was so angry. Imagine I had not figured him out yet. Sikukuwa nime, yani bado nilikuwa tu mjinga sana in love or wherever the case it was. Tukafika kwa commissioner. Alafu ananiambia, "Speak in English, I can understand." Niliweka tu mkono tu chini ya kiti nikamchuna. Like ile namwambia, "Shut up. Yani we nyamaza. Nyamaza." Tukaongea na OCS. Unajua ile unaongelesha mtu anakuangalia kama bullshit. Najaribu kujiexplain. Nikatuma tu pesa ya mafuta polepole. Kumbe sasa ile najiaibisha hapa kuongea matope, washatuma madereva zao, wamerudi na malori zao. Nikatoka hapo, nikakuja kwa gari. Hiyo kesi nilimaliza. Nikatransfer tu pesa ya mafuta. Hata hawakutaka kusikia stori zangu hizo nyingi nyingi. Kufika kwa gari, anataka just ati, "Oh, you can't do this to me. You can't block." Omondi just, Dennis. Dennis. Ilikuwa ukimnyima hiyo kukisikisi, mlikuwa mnaona anakasirika, uso inabaki ndogo kama ya panya. Na alikuwa saa zingine nasikia ni kama hiyo iliisha hivyo. Ngoja Omondi atake kununua tractor. Omondi dwa nyiewo tractor omera. Omondi atake kununua tractor. Omondi dwa nyiewo tractor omera. Omondi dwa nyiewo tractor ma wane internet. Omondi dwa nyiewo tractor, dwa bedo japur omera ma ok aywe omera ma tractor ni pesa adi, tractor ni pesa adi. Odwa nyiewo nyaka second hand, this second hand tapenje ni to tractor ma second hand tidwa nyiewo nikech ang'o? Oket ja tractor mokelo tractor dala. Thank you, my darling. Hey, it's cold.
What is it?
Yee. Yeah, thank you. Aya, sasa kitunguu na nyanya ishakuja, tunataka kuanza kupika. Omondi dwa nyiewo tractor, omera, idwaro tractor sano, manyaka second hand mobiro pur dala no, idwaro tractor no idwa nyiewo. But I used to buy things. Me, I would wake up, he's bought this, he's bought that. Anguro, anguro ni sombo ka ywech. Anguro ni sombo ma kokoto berberie. Alijenga, akianza kujenga hiyo nyumba ya nguruwe, hata mimi nilishtuka. Nguruwe nilishtuka. Paka, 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 namwambia omera, kujenga watajengagi hivi. Don't tell me what to do. Akona, ah, sorry. An donge gero na od anguro. Gima lich ni kuma ibiro dhi go od anguro to. Ana milo.
Leta hajawahi jenga chochote, amekuja kujenga Kenya. Wacha wafanyikazi walikula kweli kweli. I was not back to it. Baba, I want something to cut.
Guys. You can get from here.
Times 30 days times 6 months. Yes, my darling.
I couldn't find a speaker.
You get it? Okay, my darling. Toa hii sweater. Remove the cold. Remove this sweater, it's cold.
Okay, I will.
Take it off, darling.
I will.
So that is what it was. Ndio maana unawaambia wenye wanaimbaimba mambo ya Omosh hapa, can you just stop being perverts and have a life? What is that? Sawa. The Prado is mine. Prado pia alitoa do. Kitu kama milioni 7 aliacha Kenya yenyewe. Milioni 7, milioni 10 hapo aliacha Kenya. Hiyo pia siwezi danganya. Give credit where it's due. Mimi sijui mahali alitoa pesa. Alilipia harusi. Alilipia harusi.